Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe.
Mtiririko wa fedha hapa sio mzuri, na mmekuwa mnabadilisha badilisha mifumo ya ujenzi ambayo inasumbua pia, vitu havijatulia. Kama mikoa mingine tulimtumia katibu tawala wa mkoa kujenga, nyie mlimpa katibu tawala wa mkoa, mkarudisha mkachukua nyie wizara, wizara mko Dodoma, jengo liko Katavi. Mtajenga nyie kweli? Hamwezi kujenga. Mnajenga watu wa wizara mko Dar es Salaam. Mmekuja leo hapa kwa sababu ya mimi kuja hapa. Nimemwona si mtu wa wizara amekuja hapa, ndio anakuja leo kwa sababu mimi niko hapa. Sasa atakuwa anakuja hapa mpaka sisi tuje ndio aanze kujenga? Haiwezekani. Tuliagiza mbadilishe mfumo na tumeleta na fedha ili katibu tawala asimamie, lakini maelezo hapa mnasema tena wizara ndio inasimamia. Nataka niwaambie, achana kabisa na utaratibu huo, acha mkoa wasimamie, nyie mje mkague muone kama shughuli zinakwenda. Katibu tawala mkoa, tumeleta milioni 600. Unda kamati, anza kusimamia hapa. Kamanda wa SUMA JKT mnamchelewesha, ana mambo mengi na tumempa magorofa mengine ya makao makuu Dodoma. Sasa hapa tunapeleka tunasuasua, tunawabadilisha wasimamizi we, kila kitu kinaharibika. Wanapanga wapangaji wako huko wizarani, hakuna tena. Mheshimiwa Waziri, hakuna tena hilo, rudisha kila kitu kwa mkoani. Mikoa mingine yote tumefanikiwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuona kila Mtanzania anapata huduma za afya, awe na uhakika wa afya yake huko huko aliko. Na tumeagiza kutoka ngazi ya kijiji kujenga zahanati. Wananchi wabuni miradi ya kuanzisha ujenzi wa zahanati. Na tunataka zahanati hiyo ikijengwa, ikifika hatua ya renta, halmashauri ziende ziwapelekee, ziwaunge mkono kwa kupelekea vifaa vya viwandani, bati, saruji, misumari, peleka halmashauri wakati wananchi wamejenga boma. Tunataka kila kijiji kiwe na zahanati. Serikali tunachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba tunajenga vituo vya afya kimkakati. Mkakati maana yake ni nini? Palipo na zahanati 6 7 tunakuwa na kituo cha afya kama rufaa. Kwa hiyo tunasema kimkakati, maana yake tutaweka kulingana na idadi ya zahanati zilizopo, tunaweka kituo cha afya. Ni kweli tulikuwa na sera ya kituo cha afya kila kata, lakini kwa aina ya vituo vya afya ambavyo tunavijenga sasa, ukijenga kila kata vingine vitabaki havina kazi, kwa sababu vituo vya afya vya sasa vinapima magonjwa yote, vinafanya operation, vinamhudumia mama na mtoto, lakini pia tunaweka na wodi za kulala wagonjwa wanaume na wanawake na watoto tofauti tofauti.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.